Kwa majina naitwa Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni, na mimi ni mchungaji wa kanisa hapa Embu, hata kama hapa Chuka, sorry, Embu pia tuko na branch. Hata kama mimi nimetoka Mbooni, niliweza kutumwa hapa hivi Chuka na nikaanzisha kanisa. Na leo tumekuja hapa na washirika na mzee wa baa ambaye mlisoma ya kwamba vyombo vyangu ambayo viliibiwa kwa kanisa vilipatikana kwa baa yake. Mi ningetaka kusema ya kwamba tumekuja hapa ndio tuambie vyombo vya habari ya kwamba vyombo vya kanisa vilipatikana, na ndio vilipatikana kwa baa, lakini kwa hayo yote kanisa imeweza kusamea watu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambaye tuko na kesha, tunaomba pale. Mimi naombea washirika na waambia pokea, na waambia nguvu za giza zimeshindwa.
Haleluya.
Kwa hivyo kuna watu hapa hivi nje walikuja wakashika switch ya Kenya Power. Mimi nikiambia watu nguvu za giza ziishe, nguvu za giza zikaingia kanisani. Tuliweza kwenda nje tukawacha generator, but it was too late. Waliweza kuiba ampli, waliweza kuiba maiki mbili, wakaiba generator na kikapu ya sadaka ambayo ilikuwa na shilingi 150
Shetani ashindwe.
shillings. Hata hivyo tuliendelea kuomba mpaka asubuhi na tukatawanyika. Nikaenda nikapiga ripoti Chuka Police Station na wakaniambia, "Pastor, enda nyumbani." Ndio ujue Mungu analinda watu wake. Ningetaka kushukuru sana San Simon, huyu ni hacha wa kanisa yangu hapa Chuka. Aliweza kuja akanipigia simu akaniambia, "Pastor Mutie Ndole kuuma Mbooni, vyombo vimepatikana kwa mbaa." Mbaa inaitwa Karumaindo, iko hapa Equity, ukienda hapo stage Chuka, na ni ya huyu mzee. Ni mzee mzuri sana, mnamuona amenyamaza hapa kwa sababu tumeamua kusameana.
Ni kweli.
Previous day on Saturday, kabla Simon akuje aniambie, nilikuwa nimepitia hapo, maana waliiba hata kinanda ikiwa na cassette ya Rose Muhando.
You be mumu.
Eh? Sasa napita hapo asubuhi, nauliza mbona baa inaweka nyimbo za kanisa? Nikasema ni jambo mzuri, nikashukuru, nikasema wacha waendelee kuimba.
Haleluya.
Lakini nikiendelea nasikia vyombo na sipika, hii muziki zinatoa hii baa sijaiona. Kwa nasikia ewe shetani umeshikwa mashati ha. Umeshikwa mashati ha. Sasa ndio Simon akakuja, this is my archer and the other son na huyu wakakuja wakaniambia, "Pastor, tumepata vitu." Nikaenda police station nikachukua hizo mavyombo na tumeweza zirudisha. Wale watu wako ndani, wale watu wako ndani, na ningependa pia wao kusema, na after hii press conference naenda kuwatoa ndani, kwa sababu kanisa ni kusamea, na tunataka watu wengi wakuje katika hii ufalme.
Haleluya. Haleluya.
Hata kama sadaka ilipotea 150 tutapata zingine. Na nikimalizia ndio mzee wa baa aweze kuongea, ni kwamba unakuta ya kwamba katika hii process yote hawa watu waliona hakuna mahali pengine wanaweza peleka vyombo ni kwa baa. Na kusema ukweli, tungekaakaa sana tungepata kama vyombo zimeenda. So mimi nawaambia sijawahi pigwa na butwaa hivyo kama hiyo siku, maana huku unasema nguvu za giza na waamuru torokeni, lakini kuna wezi hapa nje wanachukua generator na amplifier na kinanda wanaenda nazo. Mimi hapa naombea watu nikashikwa na ngisa, lakini kwa yote tunasema ni asante sana, na ningependa mimi kama Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni, lakini hapa Chuka, mzee aweze kuongea na aseme Tumesameana. Sasa ningetaka aongee na ningetaka kusema hata kama ni washirika walienda kwa baa wakakuja kuniambia vyombo zimepatikana na walikuwa wananuka pombe, ningetaka ijulikane ya kwamba hii ni dunia, lakini tumewasamea. Mzee, ambia watu that we have resolved.
Yes, thank you so much.
Woo!
Asante sana. Mimi nataka kusema ya kwamba mimi huyu kasisi ambaye anaitwa Mutiandore. Mutiandore tumejuana 3 days ago wakati nilisikia amesema ati vitu zake za kanisa zimeibiwa. But I want to clarify, I want to say wale watu ambao walikuwa wameimba vitu zake za kanisa ni washirika wake, na hao ndio walileta wakasema, especially hapo.
Yeah. Usichome bwana,
No, I must, no. Ni nini? Ni nyinyi mnaongea ama ni mimi?
usichome bwana.
Yeah? Are you the one? Huyu mnaona hapa ndio alikuja kama amebeba generator na akasema anataka kugenerate income nimpatie shilingi 5,000. Mimi I did that, but I want to say the pastor amefanya vizuri sana, manake amenirudishia that money. Mimi na pastor sikujua kuna vile tunawezana, kwa sababu washirika wake wakitoka kanisa saa 7 wanapitiaga kwa baa yangu, kila mtu anatoa roki yake ya maombi.
Ndugu yangu, hapana, tulisema no, we never, hatukusema hivyo.
No, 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 I must say, I must
Eh.
Wale watu waliiba vyombo hawako hapa, washirika wangu hapana.
say. No, wako hapa na wanakunjaga kwa baa yangu kutoa roki ya maombi huko.
Mzee, nimekuambia wacha kuharibu vitu bwana.
Yes, yeah, no, I must say.
So ningetaka kusema ya kwamba mbaya Karumaindo, mbaya Karumaindo iwache kuruma indo huku nje.
Yes. Mbaa ni yako ama ni yangu? Wewe unakuwaga kwa mbaa. Nini mapasta mnaulizaga watu ambao sisi mnasikiaga tukiuliza kitu?
Hapana bwana, mbona unasema washirika wangu wanakuja kwa baa yako na wakunjangi?
Sisi mnasikianga tukiwaongelelea, mbona nyinyi mnashindaga mkisema vile sisi ni wabaya?
Bana bwana.
We that bad. Now, I want to say that the pastor you are seeing here ni pastor mzuri sana. Shinda ile kitu atafanya ni awache pombe, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana preach maji na anakunywa pombe, na hiyo pombe mimi ndio namuuziaga.
Ya.
Na mimi nataka kusema nashukuru sana, kwa sababu mimi sio mganga, kwa sababu ningekuwa mganga si hizo vitu hazingerudi, kwa sababu mnajua kiendacho kwa mganga akirudi.
Ndugu yangu hapana bwana, tu kusema hivyo.
Yes.
Tumeita press conference ndio nikusamehe na tusameane na kanisa. Mbona unasema hivyo bwana? We, hebu cut that thing bwana.
Lakini si unakunywa.
Ningetaka kusema kabla nimalize, tulia.
Yeah.
Kuna mchango nilikuwa nimeitisha watu nikawaambia wakuje tununue vyombo kabla iendelee.
Yes, exactly on that.
Hiyo mchango bado inaendelea kwa
Yeah. Ah,
No,
sababu
ndio.
huyu mrembo mnaona hapa na nataka urudi kazi saa hii, sawa?
Kazi gani?
Yes. Wewe
huyu ni usher wangu bwana, anakunja kanisa anje, wewe unakuanga kanisa, unakuanga Karumaindo.
huyu ni waiter Karumaindo.
Mimi ni mshirika wake.
Sawa.
Si ushinda kwa kanisa.
Sawa.
Yaani mimi nawaombelia lakini mnaenda kanisa.
Haina shinda. We ni kane saa hizi, ni kane saa hizi, lakini utajua mahali utaenda kazi jioni.
Hapana, hapana pastor. Hapana. Hiyo ni uongo.
Sunday unachelewa wangu unaniambia ati umetoka sijui wapi.
Hapana, unaharibu. Si ungesema kabla, hebu zima kamera mzee, unajua no, no, hapana, as we said hakuna no, hapa.
No, I must say. Double dealing ni mzuri lakini no, hapana. No. Wewe uchague na itabidi.